Hata pale ambapo wanapima joto la mwili kuangalia kudetect hiyo shida, wataalamu hapa watasaidia kuzuia watu ambao wanaingia Tanga Tanzania rasmi, kwa maana mipaka yote. Lakini sisi wananchi ambao tuna marafiki zetu, zile ni njia za panya, hao wataalamu hakuna mitambo kule. Kwa hiyo naomba sisi wananchi wazalendo wa Tanzania tuwe mitambo, tusaidie kwa kipindi hiki kutoruhusu watu ambao hatuna uhakika anakuja kufanya nini, hatuna uhakika wa afya yake, tusaidiane na serikali kuweza kuzuia jambo hili, kukinga. Maana so far hatuwezi kuwa na tiba. Nilikuwa naomba wataalamu, unaweza tuko hapa, kuna mtu amepita porini huku anasindikizwa na mwenyeji. Hakuna mtu anaweza kaingia Tanzania akaja Tanga akaingia Mkinga ambaye hajawahi kufika hapa, ili aingie pembezoni huku, ana maana kuna mtu amempokea kutoka Kenya, kuna mtu amempokea Tanzania, kuna mtu anamuonyesha njia, anamuonyesha maficho, wakati mwingine akiwa na njaa anamwezesha chakula, alafu anapata nguvu ya kuingia. Hilo tatizo likiingia hapa Tanzania, na Mungu alivyokuwa wa ajabu, litaanza na wewe ambao utakuwa umesababisha. Wanatuambia kule China alikuwa na tibu watu ugonjwa wa corona ndio wameanza kufa. Kwa na wewe chukua tahadhari hiyo. Serikali imeweka jitihada hizi, imeweka wataalamu, imeweka mitambo ambayo ni ya gharama, lakini sisi wenyeji tusaidiane sana. Ndio ukiona mtu ambaye kwa kweli hujui ameingia ingiaje, toa taarifa haraka. Tuna wenye viti wetu wa vitongoji.